Hichi ambacho kinaendelea na hichi ambacho kimekuwa taharuki zilikuwa nyingi sana mtandaoni, kuna mitandao ya kijamii huko siku kadhaa nyuma huko zikimhusisha Harmonize pamoja na Poshy Queen kwamba wameachana. Kutokana na video hii inawezekana hata wewe ukawa umepata uthibitisho wawili hao kuwa wameachana. Karibu sana Kaji TV, mimi naitwa Dylan, mjumbe wa burudani. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia kujifunza kile ambacho wewe unataka kujifunza kila siku, kupata funzo kwa kile ambacho unatamani kukijua kila siku. Karibu nikwambie kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kinaonekana. Siku ya jana kulikuwa na birthday ya mrembo Poshy Queen. Unafahamu kwamba wawili hawa kati ya Harmonize na Poshy Queen walikuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu sana, na kila mtu akiwa anatambua la kwake kwamba hawa wanapendana kutokana na video na clip tofauti tofauti, na mara kadhaa ambapo Harmonize amekuwa akifunguka na kuongea juu ya mapenzi yao. Upendo wao ulikuwa mkubwa kwa kweli na kila mtu ulikuwa unamvutia. Sasa jana kuna Snapchat ya Poshy Queen, kuna hii hapa video inaonyesha kwamba akiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini ubaya au kile ambacho kiliwastajabisha wengi ni kwamba kwenye video hiyo ambayo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa hakukuwa na Harmonize ya kuwepo eneo hilo, na Poshy Queen alikuwa na wasichana wenzie ndio ambao alikuwa anasherehekea nao, hakuwa na mwanaume hata mmoja, lakini inadhihirisha kwamba inaonekana kati ya wawili hao hakupo sawa. Nikapita kwenye peji tofauti tofauti za Harmonize kuona labda inawezekana amemuwishi Poshy Queen kutokana na siku yake ya kuzaliwa, lakini hakuna sehemu yoyote ambayo Harmonize amemuishi Poshy Queen kwa maana kwamba kumpongeza bwana, hongera kwa siku yako ya kuzaliwa, hongera kwa kutimiza miaka kadhaa, hongera kwa hilo. Nikaona labda inawezekana ni namna fulani labda yuko bize au hajaamua tu kumuishi kutokana na namna ambavyo labda wameamiana kupeana zawadi tu, kuna vitu kama hivi. Sasa nikapita kwenye page ya Poshy Queen ya Instagram, nikaangalia nikakuta pia amemu-unfollow Harmonize kitambo sana, hayupo katika miongoni mwa marafiki zake kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram sasa hivi hayupo tena. Unafahamu kwamba baada ya kuingia kwenye mahusiano wawili hao walikuwa wamekuwa pamoja kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba kila mtu amemfollow mwenzake. Nikapita tena kwa Harmonize, labda nikaanza kushtuka imekuwaje tena, labda wawili hawa labda Poshy hajamfollow lakini Harmonize amfollow bado. Harmonize naye amemunfollow Poshy Queen kwamba hayupo tena kwenye miongoni mwa marafiki zake kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Hivyo ndivyo ambavyo nimeona kupitia peji ya Harmonize, lakini hivyo ndivyo ambavyo nimeona kupitia peji ya Poshy Queen. Wewe mtazamo wako unajiuliza nini baada ya kuona hichi ambacho kinaendelea kwa mtazamo wako? Kwangu mimi imenishtusha sana na kuona kwamba wawili hawa inawezekana kweli hawapo pamoja tena na mahusiano yamevunjika, kwa sababu siku kadhaa nyuma huko kuliwahi kutokea video ikimuonyesha Poshy Queen alikuwa yuko na mkaka mmoja wanacheza sehemu fulani kama ya starehe hivi, wanacheza muziki, yule mkaka akamshika kiuno na vitu kama hivyo, akawa anaendelea kuenjoy. Watu wakawa wanaunganisha clip tofauti tofauti za Harmonize akiwa anaongea kwamba anataka kuwa na mwanamke mmoja, ampeleke nyumbani, waishi pamoja, washirikiane kwenye mambo kadhaa. Hivyo ndivyo ambavyo amekuwa wale watu wakiwa wanaongea. Sasa yeye amethibitisha hilo. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Weka komenti yako hapo niambie ni kitu gani ambacho unakiwaza baada ya kushuhudia wawili hao kukuwa na ukakasi kama hivi. Unawaza nini? Endelea kufuatilia Kaje TV, hakikisha kwamba unakuwa active na unakuwa umesubscribe Kajenjere TV. Karibu. Mtazamo wako ndio ambao utaweza kuweka comment yako hapo.